ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصانا الله تعالى في كتابه وصية جامعة، قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ملاك الأمر تقوى الله فاجعل تقام عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. أيها المسلمون، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na amani zimwendee mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika jumaa yetu hii ya leo na unwani ya khutba ikiwa ni katika mlolongo wa unwani zetu silsilatul ukhuwa al-imaniyya fi al-Qur'an wa sunnati an-nabawiyya, mlolongo wa udugu wa kiimani ndani ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Unwani yetu ya leo itakuwa ni umuhimu wa udugu wa Kiislamu na haki za Waislamu baina yao kwa baina yao. Allah tabaraka wa taala katika aya ambayo tuitaja kila tukizungumza kunako udugu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala atuambia: udhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Enyi Waislamu, kumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala alikuneemesheni pindipo mlipokuwa ni maadui nyinyi. Fa'alafa baina qulubikum, Allah akakuunganisheni baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkapambaukiwa kwa neema ya Uislamu mkiwa ni ndugu, kwa neema ya dini ya Allah tabaraka wa taala na kwa neema ya manhaji ya sawa, mkawa ni ndugu baina yenu kwa baina yenu. Udugu ambao Allah tabaraka wa taala asema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Udugu huu mbele ya Allah tabaraka wa taala wenye thamani zaidi ya udugu wa nasaba na udugu wa kujuana na udugu wa watu kusuhubiana kikazi ama kifamilia ama kiaina yoyote. Udugu wa Kiislamu, udugu ambao Allah tabaraka wa taala atuambia innamal mu'minuna ikhwa. Usokuwa wa Kiislamu, Allah asema fa idha nufikha fis-sur, udugu mnaojipiga nao vifua leo, enyi wanadamu, ikafikia baina yenu kwa baina yenu msisaidiane, sababu huyo anayekuja kukuomba msaada si ndugu yako katika nasaba. Ikawa baina yenu hamsaidiani, hamsemeshani, hamzungumzi pamoja, sababu anayekuja kukutaka msaada si ndugu yako katika nasaba. Ndo kama alivyosema mshairi wa Kiarabu, man lam takun anta lahu nasiba fala tu'min indahu nasiba, yule ambaye kwamba hutakuwa na nasaba naye, basi usitaraji kwake yeye kupata kitu chochote. Huo ndio udugu ambao mnajifakharisha nao nyinyi, udugu wa nasaba, udugu wa mali, udugu wa jah. Allah asema fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainakum.
Litapopulizwa nafkha yaum alqiyama, itakuwa hamna udugu baina yenu, la ansaba bainakum, la ansaba bainahum yawmaidhin, itakuwa hamna unasaba baina yao siku hiyo ya Kiyama. Wala yatasaalun, siku hiyo kitazungumza ni nini? Aman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, wale ambao kwamba upande wao wa matendo mema utakuwa ni mzito, hao ndio wamefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, sio waliosaidiana, waliokikiana vifua, waliopeana vyeo, waliopeana daraja katika serikali ama sehemu zote kwa ajili ya kujuana kwamba fulani ni ndugu yangu, fulani ni sahiba wangu, fulani mkadha. Hii masalih dunyawia yote, la ansaba bainakum. Allah sema al-akhilla yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, watu wa karibu baina yao kwa baina yao yaum al-qiyama watakuwa ni maadui. Al-akhilla, wale watu marafiki vipenzi baina yako na suhba wako, mna suhba ambao kwamba ni ndefu, ama mna nasaba, ama mna qaraba baina yenu, yaum al-qiyama itakuwa ni adawa na shaqawa, bali hawa ndio watalaumu yaum al-qiyama, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, majuto ni yangu mimi nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa nini nilimfanya fulani akawa ni sahibu wangu? Laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, amenipoteza mimi katika dhikri ya Allah tabaraka wa taala, utaja wake baada ya kujiwa na haki na baada ya kujiwa na dini ya sawa, baada ya kujiwa na sunna, baada ya kujiwa na walinganiaji wa sawa, wakinitaka niachane na dhalali, wakinitaka nitoke kwenye dhalamu, wakinitaka niachane na mambo ambayo kwamba akhira yatakuwa ni nadamu. Kwa nini sikuwafata? Kwa nini sikupanda lile behewa ambalo anasema Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, as-sunnatu safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Mwenendo huu wa sawa, sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni behewa na safina ya Nabii Allah Nuh. Mwenye kupanda amefaulu, mwenye kukhalifu sunna hiyo amefeli. Watajiuliza, ya Rabbana, ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, kwa nini? Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Waliokubali kumfanya shaytani kuwa ndiyo khalili wao, kuwa ndiyo kipenzi wao, kuwa ndiyo rafiki yao wa karibu, wanalalamika sasa, tusingemfanya shaytani kuwa ni rafiki yetu. Na shaytani wako shaytanu al-insi wal jinn, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kiwatu. Na mashaitani wa kiwatu ni wabaya zaidi kuliko mashaitani wa kibinadamu, kuliko shaitani wa kijini. Shaitani al-insi adu kabir, shaitani wa kibinadamu ni adui mkubwa kuliko hata adui shaitani, kwa sababu adui shaitani al-jinn ukimsomea aya kama anavyosema ulama, ukimsomea suratul Fatiha na ayatul Kursi, yahtariqu wa yamshi, au huwa anaondoka zake. Ama shaitanu al-ins al-adu su, rafiki mbaya, shaitani huyu uadui wake ni mbaya na ushaitani wake ni mbaya sana. Wamsomea ayatul Kursi, wamsomea suratul Fatiha, utasoma msahafu mzima, ukimaliza kwambia sadaqallahu alazim, tenzetu kwa hali fulani kwenye lahu walaha. Man shaytanu al-ins, shaytanu al-jinn, shaytanu al-ins, shaytani wa kibinadamu ambaye ndio anamfanya kuwa rafiki yako, ndio anamfanya kuwa suhuba wako, ndio anamfanya kuwa rafiki wako wa karibu. Mkaacha ukhuwa imania na ukhuwa islamia, mkawashika maadui ambao kwamba ni waovu. Mtume atuambia almaru ala dini khalilihi, Mtu yupo kwenye dini ya suhba wake, dini ya khalili wake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, tizama ni nani unamfanya kuwa rafiki yako. Taratan akthara miraran wa tikraran, nawaambia Waislamu leo hii ukitaka kumjua suhba wa mtu usitake kuuliza, kama unavyotuambia ahlul ilm, almar'i la tas'al wa absir qarinahu. Ukitaka kumjua mtu ni nani usimuulize wewe tabia yako gani, atakuongopea, atakwambia urongo, atakwambia tabia yangu ni nzuri. Lakini absir qarina, tizama masahaba zake, tizama qurana, tizama watu wanaosuhubiana nao, sawa fi da'wa, sawa fi al-ishra, sawa fi al-amal, watizame wale watu, hao ndio masahaba zake. Ndio tukaambiwa sisi baina yetu ni ndugu, tuhuishe ukhuwa al-islamia, ukhuwa al-imania, sababu hutaumiza kichwa chako wewe. Mtu suhuba zake ni watu ambao kwamba wanawahi swala ya Ijumaa, mtu suhuba zake ni watu ambao wanawahi salawat fi jamaa, ni watu ambao kwamba yahdhuruna majalis al-ilm, wanahudhuria vikao vya ilmu, watu ambao kwamba wanasikiliza khairi, hao ndio masuhuba zake, sababu ni Muislamu asuhubiana na watu wa sawa. Lakini ikiwa masuhuba zake ni watu waovu, watu wa nadama na hasara wa alqiyama, huyo mtu usiulize kutoka masuhuba. Almar'i la tas'al wa qalila, mtu usiulize kunako masuhuba zake, tizama tu marafiki zake. Ndio mmoja katika ulama asema, usiniambie tabia yako, niambie marafiki zako kina nani. Ukishajua marafiki zake utajua tabia yake ni nani. Marafiki zake ni Waislamu, Waislamu marafiki zake ni watu wenye khuluq sawia, khuluq karima, makarimul akhlaq, yutasafuna bimakarimul akhlaq, wanasifika kwa tabia njema. Ikiwa ni hao, fahuwa khairun wa khairun faqarinu tahtadi. Ikiwa ni hao marafiki zake ni watu wa kheri, watu wa da'wa ya sawa, watu wa sunna, watu wanaopenda kuhudhuria majalis za ilmu, watu wanaopenda kufanya ifsha salam, kufanya iyada marid, kuwa na fihi wenzao, hao ndio suhubiana nao, faqarinu tahtadi. Lakini leo marafiki wetu wakubwa mkoani jawali, simu hizi ndio marafiki zetu wakubwa, Instagram, TikTok, WhatsApp, Facebook, hao ndio masahaba zetu. Usimuulize mtu ni nani yeye. Ingia TikTok, tazama followers wake. Ka follow wasanii, ka follow watu waovu, ka follow watu wa movie, watu watembea uchi. Basi upate tabu kujua tabia yake. La tasal, simuulize, tazama tusuhuba wake. Na wewe kama unataka kuwa ni waheri, wachana naye. Mwambie kaa mbali na mimi. Mmoja katika ulama alikuwa akitembelewa na watu nyumbani kwake, anawapatia vitabu. Watu wa kuzungumza, ndio watu wengi wengine wakuja kwa ajili ya kutaka porojo, na yeye mtu wa ilmu. Hapo vitabu chukueni, nisaidiane katika masala kadha, nitafutieni sana vya hadithi hii. Wanakimbia. Sababu gani? Hao si watu wa kheri, hao ni watu wa porojo na parara. Tafuta watu wa kheri, hapa ndio utajua umuhimu wa kuwa na udugu wa Kiislamu. Ama idha kana akhuka muslimun, ikiwa ndugu yako ni Muislamu, ndugu yako sahib al-khuluq al-karim, mtu ambaye na tabia njema, utaongoka wewe na utakuwa ala huda wa ala nurin wa khairin wa baraka, katika nuru na khairi na baraka. Huo ni umuhimu wa ndugu wa Kiislamu. Tunaingia unwani ya pili, huququ almuslimin, haki za Waislamu, ba'dhum bi ba'd. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wasallam atuambia haqqul muslim ala almuslim khams, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni tano: raddu salam wa iyadatu almarid wa ittiba'u aljanaiz wa tashmitu al'atis wan nusha. Fi maana asema haki za Waislamu kwa Waislamu wenzao ni tano: raddu salam, kurejesha salamu. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hauingii peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, ala hamtakuwa ni waumini wa sawa mpaka mpendane. Baina yenu kukiwa kuna mahaba imania ambayo tunazungumza sasa. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, lan yatahaqqaqa imanuk hatta tuhibba akhak. Hauwezi kuwa imani yako ya sawa ikahakikika mpaka umpende sahibu wako Muislamu. Wala tu'minu hatta tahabu. Mtume akatwambia Akatupatia njia nyepesi ya watu kujua na watu kuweza kuingia peponi. Asema awala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwajulisheni kuna jambo mkiifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu, toleaneni salamu baina yenu. Na Allah akatuambia wa idha huyitum bitahiyatin katika sura an-Nisa, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mkipewa salamu, mkisalimiwa, itikieni zile salamu kwa uzuri zaidi yake. Umeambiwa salamu alaykum wa rahmatullah, sema wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fahayyu bi ahsana minha. Umeshindwa kutoa ahsana minha, rudduha, basi rejesheni salamu. Na ulama akatuambia kama jumhuri ulama ilivyosema, ifsha'u salam sunna muakkada, amma raddu salam wajib. Kutoa salamu ni sunna iliyokokotezwa. Unapita unakuta Waislamu wenzio wamekaa, watolee salamu. Na wewe njoo katika maisha ya Waislamu tunaishi hivi. Muislamu anawapita Waislamu wenzio hawatolei salamu. Ayo la siyama tulabu ilm, wanafunzi ambao wanadai ni ahlus sunna wal jamaa salafiyun, mnapita baina yenu hamsalimiani, hampeani salamu. Muislamu anawapita Waislamu wenzie hawasalimii. Ishi Islam hada? Islamu gani huu? Laysa fil Islam min shay. Tunasema haqul muslim ala muslim haqul raddu salam au ifsha'u salam, kuwasalimia watu. Wakatwambia kutoa salamu ni sunnatul muakkada. Amma ijabatu salam, kujibu watu salamu ni lazim, wajib. Umesalimiwa, muitikie muislamu mwenzio, tena muitikie kwa bashasha, muitikie kwa bashasha, muitikie kwa bashasha. Sio unasalimiwa waitikie kama mna ugomvi, salamu alaykum, salamu, kaifa hadha? Toa bashasha kwa muislamu mwenzio. Huyo muislamu mwenzio unamkujia sura, unakutana na mtu wala walaha mtaani, wamtabasamia, wacheka naye, wafurahi. Ama muslim ndugu yako muislamu humjibii salamu, ama wamjibu salamu kumefura kama umeramba ndimu. Laisa fil islami min shay. Muitikie muislamu mwenzio kwa uzuri. Falidhalika raddu salamu wajib. Wakatambia ahlul ilm, akisalimia mtu jamaa, amekuta watu 7 8 10 wamekaa, akawatolea salamu, ni wajibu wale watu waitikie salamu, imma mmoja wao ama wote. Akiitikia mmoja fardhu kifaya, saqata al-ithmu 'anil baqi. Ama akiitikia wote fa hadha khair, sio waitikia mmoja peke yake mnasalimiwa na muislamu mwenzenu. Falidhalika haki ya kwanza ni raddu salam, lakini haki ya pili iyadatu almarid, kuwatembelea wagonjwa, kumtembelea mgonjwa. Kumtembelea mgonjwa kuna fadhila zake ambazo tunatajiwa, fadhila za kuwatembelea wagonjwa. Na leo ni sunna ambayo imekufa baina yetu. Jiulize wewe, ni nini umeenda kuwatembelea wagonjwa? Allahumma augue ndugu yako wanasaba, baba yako, mama yako, shangazi yako. Kuna wengine pia sikia ndugu yake huko pia haendi. Iyadatul marid katika haki ya Muislamu mwenzio kwako. Umesikia ndugu yako marid, nenda kamtembelee, kamsalimie, kampe pole kwa ugonjwa alionao. Sio Muislamu mwenzio anaishi raha mstarehe, Muislamu mwenzio yuko bombo kalazwa. La, hii ni sunna ambayo ni katika sunna mahjura katika safu zetu leo. Watu tuwatembeleana kwa kujuana, hata katika salamu. Mtu anamtolea salamu anayemjua. Mji wetu wa Tanga asilimia nyingi ni Waislamu. Hata ukakuta watu wamevaa pantaloni, wasalimie, wasalimie, kwa sababu ndio asili ya watu wa huko Waislamu. Na wewe ukisalimiwa itikie salamu, sio yule ni msuni, yule answari utikie salamu yake, ama yule mkaza utikie salamu yake, ama yule ndani hizbi utikie salamu yake. La, itikia salamu, ni haki ya Muislamu mwenzio. Itikia salamu, mtembelee mwenzio akiwa anaumwa, hata kama umekhalafiana naye katika baadhi ya masala. Mmoja katika ahlul ilm, katika muhadithin wa zamani, amtembelee Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa alikuwa na tafsiri katika mambo ya hadithi. Afika msalimia Abu Hanifa, anamwambia wa alaykum assalam, ana uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah.
Yule bwana akamjibu asema, ana akrahuka fillah, mimi nakuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Abu Hanifa alikuwa na tasahul katika masala ya hadithi, lakini wa tasahuli haikumzuia huyu kwenda kumtembelea na kumsalimia. Mtembelee hata kama umekhalafiana naye manhaji, umekhalafiana naye msimamo, yeye si mtu wa sunna, mtembelee. Kama kweli wewe ni mtu wa sunna, mtembelee. Usipomtembelea wewe utakuwa si mtu wa sunna. Sababu sunna ni kwenda kumtembelea ni Muislamu mwenzio yule, hajafanya bid'a mukaffara. Mtembelee, mnasihi kama anakosa. Tena watu wakiwa katika hali ya maradhi, nyoyo zao zinakuwa ni laini, nyoyo zao zinakuwa ni laini. Mtembelee, mlinganie katika haki, mwambie ndugu yangu, kuna hili walifanya haliko sawa, kwa sababu yupo katika hali ambayo kwamba akrab min ash-shahada, alimu iko karibu na alimu shahada au na alamu walionayo, ni vizuri akaelekea kwa Mola wake. Ni lini? Famata sayuhtada, famata sayahtadi, ni lini ataongoka? Ikiwa mnasema wale tu wakate, wale si wenzetu, hatuwasalimii, hatuwi nao, hatuwatembelei, wakiumwa, lini watarudi katika njia ya sawa? Ni lini wataijua haki ikiwa nyinyi mtawakata? Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, yuhibbu ibadahu dhakirin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khatamul anbiya wal mursalin. Haki ya tatu katika haki za Waislamu baina yao ni tashyi'u aljanaiz, kusindikiza majeneza. Hii ni fardhu kifaya, idha qama bihi ba'd an-nas saqata al-ithmu 'an al-baqin, wakisimamia baadhi ya watu basi madhambi yanaporomoka kwa baadhi. Muislamu mwenzio umesikia kafariki, nenda kamsalie, msindikize. Kuna fadhila anamtajia Mtume alayhi salatu wassalam, asema man shahida as-salam, man shahida al-janaza hatta tusalla alayhi falahu qirat, mwenye kushuhudia jeneza mpaka likasaliwa atakuwa na qirat moja. Wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiratan, na mwenye kushuhudia jeneza mpaka likazikwa atakuwa na qirat mbili. Faqila man qiratan ya Rasulullah? Qala mithlu aljabalain al'azimain, mfano majabali mawili makubwa. Unakuwa na majabali mawili ya kheri makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kumswalia ndugu yako Muislamu, kwa kusindikiza jeneza lake mpaka likazikwa. Muombe dua, muombe maghfira, kama Mtume alayhi salatu wasallam alipotuambia, mkishamaliza kuzika, ilipokuwa sunna yake waambia istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al, mtakieni msamaha Mola wenu, mtakieni msamaha ndugu yenu, muombeeni thabati, kwani hivi sasa haulizwa. Ukisikia ndugu yako kafariki, mtembelee, sindikiza jeneza lake, mswalie mpaka nenda kamzike. Hiyo ni haki ya tatu kati ya haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Haki ya nne ni ijabatu da'wa, kuitikia wito. Umeitwa na Muislamu mwenzio, sawa katika wito wa walima ama wito wa aina nyingine, muitikie mwenzio wito wake. Hata Waswahili wana maneno yao wasema, itikia mwito, kataa maneno. Muitikie, jua anasema nini, sio fulani, madamu ni fulani mfakiri mkadhaa, hana lolote, sendi. Wewe wataka wito mpaka kuwa na bakshish, kuna chakula, kuna nini? La. Nahudhuria dua moja, watu wanaitwa katika hakika, wamaliza kula, bwana mmoja asema hakika hii haijatoboa hata bati. Kwa sababu gani? Wamekula mandazi na chai. Sasa wakienda wale nyama nini kila kitu, pikiwa mandazi kidogo na nyama kidogo pale, wasema hakika hii haijatoboa bati. Sasa hii ndio Muislamu. Muislamu anakuwa akali, si katika sifa za Waislamu, si katika sifa za Waislamu. Tumesema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. So ukienda kwenye hakika, ukienda kwenye walima, ukisikia mwito mpaka uende, wengine waenda mpaka na ndizi, aenda na ndizi yake mfukoni na kijiko chake akiweka hapa kama vile peni ya kuandikia masala. Kumbe ni nini? Kasikia kuna dhulwa, Vyakula akaletewa chakula kidogo. Jamani, umeambiwa kwenda kula mpaka ushibe au ni mwanao umeshaa kibuzi kimoja tu, wamekuja watu wengi wale pale waondoke. Sio lazima ule mpaka unenepee pale kwenye walima. La, itikia walima, itikia dua utakaoitwa. Katika sunna ukiitwa uitikie, ila ikiwa kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni sababu wewe kutokwenda. Mathalan, umeitwa katika hafla ambayo kuna ghina, kuna muziki ndani yake, kuna muziki gani ule unaitwa, kuna vigodoro, kuna mziko, wanajua wenyewe mambo ambayo ukiwatajia Waislamu leo anaona kama vile ni dini, unamuonea. Ukimwambia baikoko haifai, kigodoro hakifai, kuna baadhi ya Waislamu wanaona kama unawaonea. Unamwambia baikoko haifai, unamwambia kigodoro hakifai. Wallahi wa billah, nahudhuria pahali moja, watu wamekaa fi zawiya almasjid, wanapanga bajeti za kigodoro katika harusi. Baba mzima, baba mzima asema wale wanawake wamegoma kabisa, wataka kigodoro wale. Baba naye pia enda mbio apelekeshwa. Wewe ni mwanaume, anta rajul, anta rajul, anta dayuth, takwini diyata. Mwanaume lazima usimamie katika masuhulia yako, kakamaa, usikubali. Hiyo ni katika kufanya kukaribisha ndoa zenu na vigodoro na mambo mengine, ni katika milango ya kuingiza shari kwenye ndoa zenu. Lini mnatarajia baraka katika ndoa, ilhali ndoa zenu mmezifungua na maasia? Mwanamke anatoka anacheza mbele ya watu, mbele ya waume, kisha kesho walia leo kuna kijicho, walia hamsikizani, walia ishra imekuwa mbaya, maradhi hayawaishi. Ni lini nyinyi maradhi yatawaisha, na wakati ndoa zenu mmezifungua na haramu? Mito kama vile hii haifai Muislamu kuitikia. Umeita katika hafalat ambazo ndani yake kuna miziki, kuna aghani, usende, ni haramu ikiwa huwezi kuzuia munkar ambao unapatikana ndani ya hafalat na sherehe kama vile hizo. Kuna baadhi ya Waislamu hawajali na wanatasahau katika masala ya dini yao. Wewe ni mwanaume baba katika familia yako, simama kama rajul. Wewe ni mtu ambaye kwamba wategemewa kwa familia, una masuhulia wewe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nyinyi wazazi na wasimamizi wakuu wa makoo na familia, nyinyi mna masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala, wa sawfa tusalun. Kwa nini mwaridhia haramu ifanyike? Kwa nini mwaridhia watu waingize shirki na mabalaa katika ndoa zenu? Na wewe mwanaume waenda hujali mkeo achukuliwa mbele ya hadhara za watu, achezeshwa akata mauno mbele za watu, wala usemi. Utaweza kesho kumwambia aswali wewe? Umemkuta mkeo haswali, utamwambia swali? Utatoa mwanaume huo wapi? Siku ya kwanza umeshindwa kuambia watu waache kucheza mbele ya uwanja wako. Leo hii umeingiza bibi ndani kumwambia aswali, nguvu hiyo utatoa wapi? Onyesha rujula yako mwanzo wa nikah, waambie sitaki mziki kwangu. Ukichukiwa hiyo ni kheri. Ogopa kuchukiwa na wanadamu, ogopa kuchukiwa na wanadamu. Wanadamu hawatafurahi na wewe hata siku moja. Na vipi ujali, ilhali kufanya jambo hilo ni kuitikia amri ya Allah tabaraka wa taala, kuitikia wito wa Allah na kuitikia wito wa wanadamu ni mpi bora? Bora kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini waitikia wito wa wanadamu? Unaogopa kuchukiwa, unaogopa kukatwa. Kuna masahaba wanakatwa, wanapokonywa mali zao. Suhaib bin Sinan ar-Rumi radhiallahu ta'ala anhu anahama kutoka Makka kwenda Madina talbiyatan li da'wati an-nabi alayhi salatu wassalam, walipoamrishwa watu kufanya hijra, anatoka katika mji wa Makka, anafika pahali waja Makuraish akiwa na mali zake na kila kitu chake. Ametoka zake huko Roma, mtumwa, afika pale Makka hana chochote, katafuta mali, kapata mali nyingi. Watu wanamzuia, wasema haiwezekani, wewe umetoka huko ukiwa maskini, unafika katika mji wetu wa kusanya mali, leo wataka uhame na mali zetu.
Acha mali. Asema nikiwaachia mali mtaniacha, asema ndio. Akawaachia mali zake akaenda. Uislamu huu ndio utoa wapi? Wasubiria kesho ni mtoka mkono na Mashia, waambiwa mtukane Abubakar, mtukane Umar, mtukane Uthman. Wewe Muislamu vipi wewe? Hadha laysa min al-Islam ni shay. Utakuwa Muislamu wako Muislamu huna lolote. Kwenda tu utakuwa ni sa'iqun da'iqun tattabi'u kulla sa'iq. Kila mwito utakwenda wewe. Ijabatu da'wa isiwe ndani yake kuna munkarat, ikiwa huwezi kuzizuia, huwezi kuzizuia usende, na ni wajibu wakati huo usende, kwa kuhofia madhara katika upande wa dini yako. Na kama mwanamke wako atakwenda, mwambie usende ukiweza wewe mwanaume, lakini matisha mwambie kama ukinikataza niandikie talaka yangu. Wallahi hadhi mara khabitha, mwanamke huyu ni muovu, muovu, muovu. Na mliambiwa nyinyi na Mtume, idhfar bidhati dini taribat yadak, chagua mwenye dini mkakosea wenyewe. Leo hii unamwambia jambo anakwambia kama huwezi niandikie talaka yangu. Huyo ni mwanamke au mume? Kadhalika haki ya nne ni ijabatu da'wa. Haki ya tano tashmitu al-atis, kumuitikia mtu ambaye kama mpiga chafya. Akipiga chafya akisema alhamdulillah, mwambie arhamkallah. Hadha huwa tashmit. Kuna Waislamu apiga chafya hajui maskini akhlaq za Kiislamu na adabu, apiga chafya wala hajali, piga chafya tu achia mdomo atoka toka cheche wala hajali, akimaliza ndio mambo yake. Yupo kwenye mpira World Cup hajali. Njooni msome, someni dini yenu, mjue ni nini cha kufanya, sio kushabikia tu World Cup. Saudia imeshinda, kwani Saudia ikishinda ndio World Cup inafaa? Kuna baadhi ya Waislamu leo wasema Saudia imeshinda World Cup, kwa hivyo mpira, kwani ikishinda ndio yafaa? Ikishinda ndio yafaa? Mtume atuambia la yakun ahadukum imma, la yakun ahadukum imma, mmoja wenu asiwe ni mfata mkumbo. In ahsana an-nas ahsantu, watu wakifanya vizuri sema nimefanya vizuri. Wa in asau wasatu, wakikosea sema na mimi nimekosea. Imefungwa, imefungwa naye pia aliye. Simba imefungwa Dar es Salaam, baba zima na midevu yake linalia kama toto dogo. Nini wewe? Ndio yetu haya. Sio ni wafuata makumbo. La yakun ahadukum imma, in ahsana an-nas ahsantu wa in asau wasatu walakin watinu anfusakum, watinu anfusakum, zitukuzeni wenyewe nafsi zenu. Mwanaume kulia kwa kufungwa Yanga na Simba, huo sio wanaume. Watinu anfusakum, tukuzeni nafsi zenu. Vipi walia imefungwa Yanga na Simba, walia huko. In ahsana an-nas ahsantu, watu wakifanya mazuri sema na mimi nimefanya vizuri, wafate. Wa in asau fajtanibu isaatahum, wakifungwa wakiharibu ambie siko nao, sio walia jifungia nyumbani. Wengine maskini mpaka wanarudi nyumbani hana muda wa kuzungumza na mke wake, anarudi kawanunia watoto wake, lakini wao ndio wamemfunga. Kanuna kweli kweli. Nini wewe? Cheka na familia yako ni ibada, sio washabikia wale sufaha wal ahlam hudatha wal asnan. Watu wanaoshabikia mipira hawa wallahi akili zao ni ndogo. Wewe fuatilia tu, huwezi kumkuta mtu anashabikia mpira alafu akawa na akili sawa. Una mtu mwenye akili kweli kabisa ananumunika, analia. Simasikia mpaka kuna watu wanajinyonga. Sasa hii ni akili? Ushinde wewe kula mishikaki yako barabara ya 14 unaenda kulia kwa sababu Yanga imefunga. Islamu hiyo. Hapana. Njooni msome Uislamu, mjue Uislamu wenu, msio ni wafata makumbo, mkafata mikumbo katika dini hiyo. Siasa zenu mkaziingiza mpaka misikitini. Ushabiki wa Yanga na Simba mpaka misikitini. Sasa watu wanakaa, swala imeisha, maimamu wengine nao pia wajinga, anamaliza kuswalisha haraka haraka ile akatizame mpira, anapoteza ujira wa watu kwenye swala ili akatizame World Cup kwa sababu Saudia imeshinda. Hadha jahala, Hadha safaha, huu ni ujahili, huu ni upumbavu. Muislamu haitakiwi mpumbavu. Haya maneno yanauma, lakini inabidi uvumilie. Haki ni kama barabara ya treni. Washabiki wa mpira najua wapo, jitahidi, jitahidi. Najua mpira ulianza, lakini Allah hakukuumba wewe akakutia ndani ya moyo wako mapenzi ya wacheza mpira. Ulama watuambia inna alqalbu inma khuliqa liajli hubbillah, moyo umeumbwa kwa ajili ya kumpenda Allah. Wewe leo ushalia wewe kwa sababu dini ya Allah inachezewa. Ushalia wewe kwa sababu kuna wanawake wanatembea uchi. Ushalia leo wewe kwa sababu Waislamu hawasali, lakini walia kwa sababu Chelsea na Madrid na kitu gani imefungwa, walia. Ama kulia kwa sababu mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepiga mayowe kuwataka Waislamu wajitukuze wasipate vikumbo, ulii wewe. Hebu vuta picha wewe, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amekaa mbele ya masahaba zake anawaambia, la yakun ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe ni mpata mkumbo. Wewe fikiria haya maneno, ila akiongea yule msemaji wa nini wasikize. Na hii ndiyo mazao tuliyoyapata baada ya watu kuacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Imekuwa ni nini? Hawani, imekuwa ni nyepesi kwetu. Maasi tumeona ni ya sawa. Ndio haya pia ninayozungumza. Kuna baadhi ya watu wasema yule kadhaa. Kwa sababu gani? Mioyo yao imezoea mambo haya. Haya ni katika madhara ya watu kuacha wadhaifu al-anbiya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.